Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu wapendwa watazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, silsila yetu tulioahidi ya watu wa peponi, tukiwa tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuambia tuftahu fihi abwabul janna, kunafunguliwa ndani yake milango ya pepo, lakini vile vile kunafungwa milango ya moto. Mwezi ambao kwamba ndani yake kunapatikana al-itqu minan niran, kuachwa huri shingo kutokamana na moto. Na bila shaka kila mmoja kati yetu ni ombi lake kubwa kuwa katika watu ambao kwamba wataingizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika pepo yake, kama alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kwenda katika safari ya Isra na Mi'raj na kuona pepo na kuona watu wa peponi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia fiha ma la ainun ra'at, katika hiyo pepo kuna mambo ambayo kwamba hajapata kuonekana na jicho, wala udhunun sami'at, wala hajapata kusikiwa na masikio, wala khatara ala qalbi bashar, wala hajapata kuja katika mawazo ya mtu. Yani starehe zote tunazoziona katika hii ulimwengu, na majumba makubwa makubwa, na magarden mazuri mazuri, na vyakula na matunda matamu, yote hayo hayajafika starehe iliyoko katika janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunataka tuwajue ahlul janna, watu wa peponi ni kina nani, sifa zao ni zipi, ili mimi na wewe tuanze kushika barabara yao, tuwe katika hao watakaoingizwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kesho tutakapokuja katika milango mikubwa minane ya pepo, milango ambayo kwamba kila mlango ni maelfu ya kilomita ukubwa wake. Unaingia ndani, unapambana na jumba zuri, unauliza la nani, unaambiwa hili ni la Sayyida Khadija, mama wa waumini, ile aliyoahidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, anajengewa kasr ambayo kwamba la sakhaba fihi wala nasab. Unatembea unakutana na Al-Hasan wal Hussein ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia ni sayyida shababi ahli aljanna, ni mabwana wa vijana wa peponi, wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Ukigeuka hivi unapambana na aliyepewa shatra alhusni ambaye kwamba ni Sayyiduna Yusuf alaihi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim. Kila sampuli ya starehe unaziona katika janna kama hiyo. Bila shaka sote tunataka kufika, na Mwenyezi Mungu atujalie katika watakaokuwa katika janna hiyo, tena ile Al-Firdaus al-A'la, tujumuike pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu na tujumuike pamoja na Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambaye kwamba yeye ndiyo jannatul janna, yeye ndiyo pepo ya pepo, kama walivyosema maulama. Moja katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin jannatil janna, ya Rabbi msalie Mtume Muhammad pepo ya pepo. Vipi pepo ya pepo? Ni kuwa sisi wanadamu Mwenyezi Mungu akitaka kutustarehesha anatuingiza peponi, lakini ile pepo yenyewe Mwenyezi Mungu akitaka kuistarehesha anaifanyia nini? Anamuingiza Mtume sallallahu alayhi wasallama ndani yake. Mwenyezi Mungu atujumuishe pamoja na pepo ya pepo katika pepo, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.